Pale kwa bunge, gavana wetu Kenneth Makelo Lusaka, Baba Winnie, waheshimiwa wabunge, watu wa hapa, hamjambo? Mulembe, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia. Naona hata mimi nashika kidogo. Tumefurahi sana kufika hapa, Mheshimiwa Rais. Hawa watu ya Kanduyi, watu ya Bungoma, nyinyi tunampenda sana na tunamheshimu, kwa sababu isipokuwa ni nyinyi hatungeketi hapa. Nyinyi ndio mlituokoa. Saa ile kura ya Bungoma ilihesabiwa, mambo ikakwisha, na tunasema asante kwa sababu ni maombi yenu na kura zenu imetupatia uongozi. Na mnajua wengine kama sisi tulikuwa kwa shida mingi. Kama hii serikali ingekosekana, mimi ningekuwa pahali ingine. Kwa hivyo, si ni mzuri niseme asanti? Najua kwa Biblia kunasemekana ni wa 10 waliponywa, lakini mmoja ndiye alirudi kusema nini? Mimi nasema asanti. Na mimi naona nyinyi pia ni watu wazuri. Nyinyi ni kama mimi, nyinyi ni watu ya kusema ukweli. Si nimeona nyinyi ni watu ya kusema ukweli? Mkipenda kitu, mnasema mmependa. Mkikataa, mnasema mmekataa. Mkiona ni mzuri, mnasema ndio. Mkiona mtu anajaribu kuumiza nyinyi, mnasema tawe. Si ndio? Sasa si huyu spika yetu alitaka kuumiza nyinyi na Kiingereza mkakataa. Mkawaambia tawe. Kumbe huyu spika si mimi anaumiza peke yangu, anaumiza mpaka watu ya nyumbani. Sasa wewe spika, tafadhali, hii ni watu ya nyumbani. Sasa wewe umeniumiza miaka mingi, nilikuwa nafikiria ni mimi peke yake wanaumiza na Kizungu, kumbe wanaumiza mpaka watu ya nyumbani. Na hii watu, spika, ndio walikusaidia. Ndio walipigia rais kura akakufanya spika. Sasa ukiwaumiza, si hiyo ni mbaya? Hii Kiingereza yako spika, we enda umiza wazungu, hawa ndio watu ya kuumizwa. Kama wazungu hakuna, umiza ile watu ya Azimio wanasumbua rais wetu. Wangapi wanasema umiza watu ya Azimio na Kiingereza? Basi hiyo, si hiyo tumepitisha. Lakini mimi na hii watu ya kawaida, tafadhali, uachane na sisi. Uongeleshe sisi Kiswahili, Kibukusu kidogo, tuendelee. Ya mwisho, rais wetu, hawa watu wamelia.